Kama bahari naelewa mwenzako sina hali, umenipa moyo na nikaukubali, sijasahau tumetoka mbali, haupo salama moyo na majeraha moyo, haupo salama moyo na majeraha moyo, niamkapo hali yako lazima mimi nijue, nitembeapo mama kichwa chini na macho niyafunge, umenichanganya Zuzu, ah, mama Zuzu, umenikoroga Zuzu, ah, mama Zuzu, umenichanganya Zuzu, ah, twende mama Zuzu, umenikoroga Zuzu, twende Zuzu, Zuzu. Asante sana.
Naam, shukrani kabisa. Mimi mwenyewe ningekuwa Zuzu na sauti ya kijana huyu. Wapi ya Kadongo? Wapi ya Vijana ni tofauti na tulivyofikiria. Ndio Mungu anakwambia kikuku kilema nikakupa mwendo. Imekuwa Zuzu. Anyway, ningependa kuwapatia fursa hii majaji. Wao ndio wasema kweli kwa siku yetu ya leo. Judges! Naam, judges, fursa ni yenu, naona nimetamatisha shughuli yangu. Naam, ninakwenda kumkaribisha Jaji Makini ambaye ataweza kututolea matukio yetu ya leo. Bila shaka matukio haya ni sahihi kulingana na vigezo vya wasanii. Karibu Jaji Makini, jukwaa ni lako.
Okay. We have awarded these points according to our three aspects which we are observing during the session of session here. So, those aspects are: one, sound and rhyme on the stage; two, time management; and three, stage movement. So, Manager Bakari will announce the winner after receiving this sheet, which has been written by our three judges, Dado, Chawa, and Makini. Please, Manager Bakari, come here and announce the winner.
Na shukrani Meneja Bakari, karibu. Tunakutambua, tunakutambua. Karibu, karibu.
Ya, hamjambo? Vizuri sana. Nadhani kila mmoja ameshuhudia tamasha letu. Asanteni sana. Nadhani kila mmoja ameshuhudia mapambano haya. Bila kupoteza muda, nitakwenda kusoma mshindi na wale wote ambao wameshiriki. Tumekuwa na Salo, Rasta, Badi na Kadongo, lakini mwenye ameweza kuwa mshindi hapa ni Kadongo. Asante sana Kadongo kuchukua ushindi wa tamasha la leo. Boss, mshindi wetu ndio huyu, na sasa ndio wakati wa kumpatia ile zawadi yake. Karibuni sana mabosi.
Karibu bosi kubwa, bosi ya mboka, bosi mwenye pesa zake mjini. Wapi kelele ya bosi? Wapi kelele ya bosi? Kelele ya bosi yaambatana na kelele ya Kadongo. Wapi kelele?
Wewe ndo Kadongo? Bana. Lazima tuongee kijana. We have to talk.
Maisha ni safari, usichoke. Never give up, never give up.
Mwalo.
Bana. Sema Jakuni. Haiwezekani. After all chenye mwanangu Salome nimemfanyia, haya ndio malipo ananiletea. Yaani maisha yake huko London hajapata vijana wenye hadhi yake. Mpaka hajatembea na Kadongo. Yeye mwenyewe haeleweki. Ana muonekano mchafu. Siwezi lifumbia macho hili swala. Lazima nitafanya nini? Kadongo atakuwa mfano kwa vijana wengine wote ambao watajaribu kutongoza mwanangu Salome.
Mume wangu, mbona kusikia kutaja Kadongo? Kadongo ndo nani? Na nani?
Niache.
Hamisi! Hamisi!
Akran bwana.
Vipi Hamisi?
Safi sana ndugu yangu. Vipi za toka jana?
Zatoka jana niko sawa, lakini si sana vile.
Uko sawa lakini si sana vile. Kwa nini?
Nikuhusiana na tokeo la jana. Nafikiri bosi Mohamed pale hakuwa muungwana.
Tukio la jana haswa kwa sababu gani? Hata mimi sikulifurahia kabisa. Hata hivyo unavyoniona hivi, nipo njiani naelekea kwa kina Kadongo ili nimwangalie ameamkaje. Si unajua jana tulimwacha hoi bin Taabani ndugu yangu
Haswa. Alafu Mwenyezi Mungu mwenyewe ana mipango yake. Kwa sababu mimi na wewe ni kama mapacha bwana.
kabisa.
Hata mimi hivi unavyoniona nilikuwa naelekea kwa kina Kadongo huko nikamjulie hali.
Oh.
Lakini imekuwa sadfa sana kukutana na wewe hapa njiani. Waonaje vipi tukaongozana?
Basi twende, maana yule ni mwenzetu na hatuwezi kumwacha.
Haya twende tusichelewe.
Twende ndugu yangu.
Haya twende.
Hodi hapa. Hodi hapa.
Kadongo.
Ngapi sasa?
Siwezi jua, lakini kwa hali hii atakuwa hajaenda mbali. Hebu tukae tumsubiri.
Ah, sawa.
Mama, najua umetangulia mbele za haki. Hilo sikatai. Ni kazi ya Mungu na siku zote haina makosa. Mama, kabla ya kifo chako ulinihusia niweze kuishi vizuri na jirani zangu, kwani hiyo ndio ingekuwa njia pekee ya mimi kutoboa katika maisha. Vile vile ukanihusia niweze kutumia kipaji changu ili kukidhi mahitaji yangu na pia kumlinda Bahati mdogo wangu. Ewe Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ardhi, najua hakuna kinachoweza kukushinda, lakini kwa hili niangalie na unitazame kwa jicho lako. Lakini kosa lako mama, hukuniambia babangu ni nani. Ah! Mama! Mama!
Kweli.
Akran na Hamisi, mambo vipi?
Sasa sana ndugu yangu.
Mambo Bahati.
Poa sana. Shikamoo.
Marhaba Bahati, hujambo?
Sijambo.
Karibuni bwana. Naona tayari mshakaa.
Bwana.
Unajua tumezaliwa chini na tunakaa tu popote pa,
Karibuni, karibuni sana.
Asante.
sio lazima tukae kwa viti ndugu yangu.
Haya.
Aya, ni vipi za tangu jana?
Mungu anasaidia. Japo ni mwingi wa mawazo lakini na imani atakwisha.
Kadongo, matatizo yameumbiwa sisi binadamu, na huenda tokeo la jana akawa Mungu ana mazuri zaidi na wewe. Hivyo basi hatupaswi kukata tamaa kabisa.
Kabisa, unaona kisemacho Akran ni sahihi kabisa. Maana hatujui nia ya yule mzee ni nini. Hata hivyo inatufaa tuwe makini sana, kisha tuwe na subra. Mungu atatuona na sisi.
Asanteni sana rafiki zangu. Kama mnavyojua nyinyi zaidi ya ndugu sasa. Na kilichobakia ni kumwomba Mungu. Tuweni na subra kama ulivyosema. Na imani ipo siku itafika tu. Semeni inshallah.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Inshallah.
Karibuni.
Asante Kadongo, acha sisi tukuache, tutakutembelea baadaye.
Maana kuna shughuli zinatusubiri subiri huko.
Sawa.
Haya, tuko pamoja bwana.
Karibuni.
Haya, baki salama ndugu yangu.
Haya, tupitie huku.
Tupitie na huku pia. Kule kwa wengine.
Yeah, see the boy. Ah, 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 ah. Na, na, na.
Producer Papa.
DB Records. Sio siri mama, nimeganda kwako, nimedata na mapenzi yako, ningependa basi niwe wako, bibi nikabidhi moyo wako, mapenzi mwenzako yamenishika ai, najaribu kujinasua ila nimeshindwa ai, moja moto moja baridi, tugonge glass kisha twende zetu kwa bibi tukajinice. Mapenzi mwenzako yamenishika ai, najaribu kujinasua ila nimeshindwa ai, kamoyo kana
Yes. Oh, mami Bakari.
Yes.
How are you, brother?
I'm fine, thank you.
Yes.
What about you?
Fine, thank you. Yes, karibu sana.
Asante.
Karibu, karibu.
Asante sana.
Karibu. Ah, vipi?
Nashukuru.
Habari ya nyumbani?
Huko kwema twashukuru. Sijui wewe hapo unaendeleaje?
Ah, nashukuru sana.
Ndio vizuri.
Nilidhani utafika bwana.
Ah, wapi?
Eh.
Nimejitahidi nikasema acha nitekeleze mwito wa wajaji na nimefika.
Okay. Aha. Okay, sawa, vizuri sana. Honey? Honey?
Eh?
Please, a minute.
Bwana, nilipoona simu yako nikasema hapana, huyu jamaa yuko na kitu.
Ndio. Eh, kweli kabisa.
Nikafanya kila kitu, kasema
Yeah.
Habari yako?
nashukuru alhamdulillah.
Salama.
Yeah.
Vipi, uendeleaje na hapo?
Salama tu sijui.
Ah, huko pia kwema.
Haya, karibu.
Asante.
Mletee mgeni kinywaji.
Haya, sawa.
Naam, bwana, nilipoona message yako nikasema hapana, huyu bwana lazima leo yuko na jambo.
Ndio. Aha. Eh, kabisa.
Sema atafanya kila kitu lakini nitafika.
Kabisa. Ndio. Sawa, umefanya vizuri. Bana, nimekuitia ile issue. Hivi, what was the problem with Boss Muhammad? Because what he did was not fair.
Yeah, ni kweli kabisa.
Yeah.
Boss Muhammad chenye alifanya haikuwa kizuri, kwa sababu hata kama pengine walikuwa na tofauti zao, lakini
Ndio.
Karibu mgeni.
asante, lakini kijana alishinda. Kama pengine walikuwa kuna mambo yao tofauti tofauti zao, angejaribu kustahimili ili ile shughuli si nani, lakini sasa yeye aliharibu kila kitu.
Ndio. Kabisa.
Kijana alishinda na akaamua tu fanya hivi alifanya.
Yeah.
Na kiupande wetu pia sisi alituharibia muda.
Kabisa. Yeah. Sasa let me promise one thing. Na narudia na naahidi kwamba mimi nitamsaidia yule kijana. Naomba usaidizi wako. Tumsaidie yule kijana.
Kiupande wangu mimi sina shida, na itakuwa bora zaidi tungesubiria Boss Muhammad tuone kama pengine atafanya mawasiliano, na kama pengine hakufanya mawasiliano yote yale, tutaangalia the next forward.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio.
Yeah.
Ni sawa, hakuna shida. Hakuna shida.
Niko pamoja na wewe, hakuna shida, hakuna shida.
Tutawasiliana. We shall communicate. Yeah, tutapanga kazi, tutapanga kazi.
Sawa sawa. Sasa acha mimi nirudi, na wewe fanya kila kitu, alafu utanitafuta, tutamsaidia kijana.
Okay. Ndio. Okay, sawa. Asante sana.
Haya, baki salama, asante.
Nashukuru. Sawa, okay.
Tasalimia na bibi pia.
Okay, sawa, sawa. Salimia wengine huko.
Sawa sawa.
Okay.
Okay.
Thank you.
Habari yako bosi?
Salama sana, habari yako kijana?
Nzuri kabisa.
Naam bwana Kitunguu, kama unavyojua mimi nikikuita huwa nakuitia kazi.
Ndio.
Sasa kuna kijana anaitwa Kadongo amekatiza anga zangu, nahitaji ashikwe na apelekwe chemba. Unajua?
Yep.
Naam. Sasa utahitaji picha yake ama?
Hapana, namfahamu.
Basi anza kazi. Sihitaji ufail. Subiri call yako. I want zero mistakes. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Nini kazi vijana?
Mwanangu, hiyo ni kazi hiyo.
Wamwamini au?
Ndio, namwamini yule jamaa, kazi zake huwa ziko poa.
Ni barida.
Sawa.
Hodi hodi wenyewe hapa.
Karibu Chengo. Niambie bwana.
Niko mzima. Habari za hapa?
Salama, karibu kae.
Nashukuru bwana.
Ehe, Chengo, niambie hali yako.
Kaka, ndio natoka hivi.
Eh, brother. Waenda shule?
Ndio.
Sawa kaka, ukasome. Kwa sababu mimi mwenzako nimejitolea kakaangu kukufanyia kila kitu ili mradi wewe usome, sawa?
Sawa.
Usipoteze, nafyeka vibarua mimi nalima kwa sababu yako. Usiwe kama mimi nilichezea masomo, sawa? Ukasome brother, uje unisaidie mbeleni, sawa?
Sawa.
Haya, safari njema, nenda shule.
Ah, wakati mwema.
Ah, kwako pia, nenda shule brother.
Ah, sawa.
Huyu bwana ni kaka. Sasa anaenda shule. Hasa nipe mambo, nipe habari mwanahabari wangu.
We nitakosaje mapya? We mwenyewe si unajua hizi za leo zinakuhusu.
Zinanihusu?
Ndio.
Hebu nitoe kutu.
Ni kuhusiana na rafiki yako Kadongo. Nasikia yeye ndo amesababisha Salome kurudishwa ughaibuni mapema. Na kibaya zaidi, baba yake Salome ameahidi ya kwamba atamfanyia kitu kibaya sana Kadongo.
Tunasema nini Chengo?
Ni hivyo.
Maskini Kadongo.
Nomwambie Kadongo achunge sana. Mimi nimeenda bana. Kwa heri.
Haya sawa.
Wewe nani? Wewe nani? Sinakuuliza wewe nani?
Nini mbaya Bahati?
Wamemteka.
Wamemteka nani?
Kadongo.
What?
Safi kijana. Young man. Hakuna kijana anayekatiza anga zangu akabaki salama. Utapotea. Kazi safi sana. Hakikisha sawa. Kabisa kabisa. Sawa. Sawa. Hatutaki ushahidi.
Kadongo, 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 usijali, masikini si kilema, ili ufike mbali, wala usikate tamaa, wachekao usiwajali.